Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, taarifa ambazo zimeweza kunifikia muda na wakati kama huu zinahusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck kuweza kupiga chini dili la beki wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Coastal Union ya Tanga Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kujiunga na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii story iko namna hii. Kama tunavyofahamu, Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya kuonyesha kiwango kizuri sana akiwa na timu ya taifa ya Tanzania na klabu yake ya soka ya Coastal Union, klabu ya soka ya Simba pamoja na Yanga waliweza kuapproach namna ya kumsajili Bakari Nondo Mwamnyeto, na baada ya Dar es Salaam Young Africans kuwa ni wa kwanza, Simba Sports Club ilikuja na kuhijack ama kutaka kupiga chini dili hilo la Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea Coastal Union ya pale mkoani Tanga. Hasa baada ya kuhijack dili hilo, inasemekana kwamba Simba Sports Club walikubaliana takriban kila kitu na Bakari Nondo Mwamnyeto, ikiwemo mshahara, mahali pa kukaa na vitu vingine vinavyomhusu mchezaji, lakini pia ada ya usajili kutokea katika klabu yake ya soka ya Coastal Union ni vitu ambavyo vilikuwa vimemalizika na tayari alishasajiliwa na Simba Sports Club. Sema aliweza kuachwa kwa mkopo pale klabu ya soka ya Coastal Union mpaka pale ambapo msimu utaweza kumalizika. Kwa hiyo dili la Bakari Nondo Mwamnyeto likaweza kumalizika kwa staili hiyo, akisaini klabu ya soka ya Simba, lakini ataendelea kubaki kwenye klabu yake ya soka ya Coastal Union mpaka pale ambapo msimu utaweza kumalizika, ndipo Bakari Nondo Mwamnyeto atajiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Kwa hiyo sasa kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck baada ya kutua kwenye kikosi hicho na kukitizama kikosi, lakini pia kumtizama Bakari Nondo Mwamnyeto, inasemekana kwamba yuko mbioni kuweza kulipiga chini dili hili, japo Simba Sports Club wameshakamilisha michakato yote hii ambayo nimeweza kumweleza kwa ajili ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo inasemekana kwamba kocha huyo ametoa madai yake yeye kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba waweze kumpatia wachezaji kadha ambao anawahitaji kwa dirisha hili dogo la usajili, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto hayupo kwenye mipango ya kocha Sven Vanderbroeck. Kwa hiyo yeye amehitaji aletewe beki kisiki kabisa ambaye atakuja kuongeza nguvu kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia amehitaji kuletewa forward mwingine ambaye atakuja kucomplement na John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Hayo ndo madai makubwa ama ndo maombi makubwa ya Sven Vanderbroeck kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba hivi sasa. Lakini pia kama taarifa ambazo zimekuwa zikieleza, Yusufu Mlipili yuko mbioni kuweza kutolewa kwa mkopo kunako klabu ya soka ya Mbeya City ama klabu nyingine yoyote ambayo itaweza kucomply na masharti ya klabu ya soka ya Simba ya kuweza kumchukua Yusufu Mlipili kwa ajili ya mkopo wa msimu huu mpaka ambapo utakapomalizika, alafu maamuzi mengine yataweza kuchukuliwa endapo msimu utaweza kukamilika. Kwa hiyo dili la Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sasa linaonekana kuweza kufifia ama kufa kabisa kuja Simba Sports Club, labda hapo ambapo wataweza kutoa taarifa nyingine ama mwalimu Sven Vanderbroeck kama ataweza kubadilisha uamuzi wake huo na kubatilisha maamuzi yake huyo ya kucancel usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama tunavyofahamu, Simba imekuwa na mabeki waandamizi kwenye kikosi. Hapa tunamzungumza mtu kama Erasto Edward Nyoni, lakini pia tunamzungumza mtu kama Sergi Pasco Wawa ambaye wamekuwa ndio mabeki wawili wenye consistency na wanacheza sana kwenye klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu. Lakini pia tunamzungumza usajili mpya ambao ulifanywa msimu wakati msimu unapoanza, Kennedy Wilson Juma ambaye anaonekana chini ya Sven Vanderbroeck amepata nafasi, lakini kama nilivyokutajia Erasto Edward Nyoni ndo beki ambaye wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na akipata injury inakuwa kidogo kwenye eneo la defense line ile kunakuwa kunatetereka. Lakini pia kuna Brazil Tairone Santos ambaye tulimuona akicheza na Sergi Pasco Wawa kwenye mechi ya watani wa jadi na alikuwa na performance nzuri, japo Simba iliweza kuruhusu mabao mawili na ilikuwa ni kawaida ya Simba Sports Club kutoka na clean sheet, lakini kwenye mchezo ule ilikuwa sio bahati nzuri kwa Tairone Santos, ikawa ni mchezo wake pamoja na Sergio Pasco Wawa ndo mchezo wao waliocheza pamoja na akaweza kuruhusu mabao mawili ndani ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona mabeki hao waandamizi ambao nimeweza kutajia na kaliba ama aina ya uchezaji wao ina comply ama iko aina sawa na Bakari Nondo Mwamnyeto, physique sana wanacheza, lakini pia wanacheza mipira ambayo mipira mirefu ile wamekuwa na Strength kubwa. Kwa hiyo mwalimu pengine ameweza kuona haina haja ya kuleta beki ambaye ana comply na beki ambao waliopo, kwa sababu ukitizama pengine mwalimu Sven Vanderbroeck amemtizama Bakari Nondo Mwamnyeto, pengine ana complement kama ya Kennedy Wilson Juma, ama ana complement ya Sergio Pascoal, ama ana complement ya Erasto Edward Nyoni ambaye kwa experience atakuwa amemzidi. Kwa hiyo inaonekana anaweza akagambwa ama ikawa ni kamari kuweza kumleta Bakari Nondo Mwamnyeto, badala yake aweze kutafuta beki mwingine ambaye ataweza kucomply na kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia ataweza kuwasaidia kunako michuano ya kimataifa ambayo ndo target kubwa ya klabu ya soka ya Simba kwa msimu unaokuja, kuhakikisha kwamba inabeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, lakini pia inashiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo so far pengine Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakarejea kwenye dili la kumsaka Bakari Nondo Mwamnyeto, ambao kama tunavyofahamu awali walikuwa wakitaka mtu ambaye atakuja kuanza kuzoea kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mpaka pale ambapo atakuja kuchukua nafasi ya Kevin Patrick Yondan ambaye kwa watu wengi wanaamini kwamba hana muda mrefu wa kuendelea kucheza soka hapa nchini Tanzania mara baada ya kutumikia Yanga kwa muda mrefu, lakini pia alishaitumikia Simba, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Kevin Patrick Yondan anafikia ile muda ambao unafikia utamruhusu lazima aweze kuachana na mpira. Kwa hiyo muda ambao umebaki wa kucheza ni muda mfupi kuliko ule muda ambao ameshaitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo alikuwa anatafuta mtu ambaye sahihi atakuja kurithi mikoba ya Kelvin Patrick Yondan, lakini pia kwa Simba walikuwa wanatafuta mtu ambaye atakuja kuvaa viatu vya Erasto Edward Nyoni ambaye na yeye the same story kama Kelvin Patrick Yondan, muda mrefu ameshaitumikia Simba na pamoja na Azam na vilabu vingi. Kwa Erasto Nyoni ni tofauti, ameitumikia Azam, vilabu vingine, ameshacheza kule Vitalo ya Burundi, lakini sana ameitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo muda ambao umebaki ni mfupi kuliko ule ambao ameshavitumikia vilabu vingi na umri wake wa kucheza unaelekea ukingoni. Kwa hiyo tunaona Simba nao wanahitaji mtu ambaye atakuja kuweza kumrithi Erasto Edward Nyoni. La Yanga walikuwa wanahitaji mtu wa kuja kumrithi Kevin Patrick Yondan. Kwa hiyo ingependeza kama angekuwa Mtanzania ambaye walimtizama Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pengine mwalimu wa Simba ameona haina haja, ndio maana akaweza kuhijack ama kucancel deal la Bakari Nondo Mwamnyeto. Nipe mawazo yako, unahisi nini kimetokea Bakari Mwamnyeto kucancel?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports.